Mimi hapa niliyesimama mbele yenu ni muhanga
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Kimole Kimole, ni mtendaji wa kata ya Sasira.
ambaye awali kipindi cha nyuma ya kipindi po elimu ya shule ya msingi niliwahi kufanyiwa ukatili wa kijinsia ambao ni ukeketaji, ambapo iligharimu maisha yangu sasa yakatishwa katika elimu ya kusoma.
Mimi nitasema machache tu kwamba katika maeneo yetu huwa tuna mikutano mbalimbali tukiwa na kamati ya maendeleo ya kata, vijiji na viongozi wa kijiji na matukio ya lakini pia tunaweza kutumia walimu, wanafunzi kutoa elimu kwa ajili ya swala hili la namna ya kujisaidia hasa vijana.
Ilipelekea hivyo nikaja nikaolewa nikiwa na umri wa miaka 17. Kwa hivyo mimi ni mama na watoto wawili.
Lakini kuna mashirika mbalimbali huwa yanafanya kazi kwenye eneo letu,
Pia kwenye swala la kunyanyapaliwa na familia, hiyo ipo.
CDF,
Waga familia nyingi zinaamini mtu akiwa anaishi na maambukizi, huyu mtu hafai kuchangamana na wengine ama wenzake, hata kama ni wa rika moja ambao wao hawaishi na maambukizi.
pia Chaguo Lako wanafanya. Kwa hiyo tumepanga programu ya kuwasaidia wanafunzi, kwa mfano
Hiyo changamoto kwangu ilikuwa ni ngumu, hasa hata upande wa kakaangu alivyooa, alimshirikisha mke wake hilo jambo.
ukeketaji unaweza Kwa hiyo tumeliongeza na kwamba itakuwa ni mojawapo ya ajenda ambazo tutakuwa nazo kwenye vikao vile ambavyo tumepanga kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi wetu.
Sasa unyanyapaaji wa upande wa wifi yangu ulikuwa ni mkubwa sana, hali ambayo ilinifanya mimi mwenyewe kwenye mazingira ya kawaida nisivumilie ile hali, kachukua hatua ya kutafuta mwenza wangu.
Kwa hiyo tutashirikiana na nyinyi.
Namshukuru Mungu kwa sababu hata mwenza niliyempata naye anaishi na hiyo hali. Kwa hivyo tuliamua kuanza maisha yetu hadi hapo tulipofikia. Changamoto naiona kwa vijana wenzangu ambao nao wapo kwenye haya mazingira, wanapitia tabu kubwa sana, kwa sababu elimu bado ni ndogo kwa jamii, bado jamii hazijaelimika, hasa jamii zetu hizi za Kurya, jamii za mkoa Mara. Tunajitahidi kuelimisha, lakini bado elimu haijafika kama malengo yalipotagetiwa. Kwa hivyo bado elimu inazidi kutolewa kwa jamii na kwa vijana ambao hususan hawajapatwa na hili janga, lakini bado tunaona maisha yao ni maisha ambao wanajichangamana na vijana ambao maisha yao hayaeleweki. Kwa mfano, uvutaji wa bangi, kutumia madawa ya kulevya ya kujichoma kwa kutumia sindano moja, na hicho ni chanzo kikubwa kinachosababisha vijana wengi wanapata maambukizi pasipo kujijua, na wanapopata hayo maambukizi hawapimi, wanazidi kuambukizana wao kwa wao katika hilo genge lao, unakuta wameshalikusanya.
Na pia ndani umeweza kuzungumzia kwamba kuna baadhi ya wababa ambao tayari wanajua ni waathirika, lakini wamekuwa wakiambukiza watoto wa shule kwa makusudi. Hili likoje hususan maeneo mipakani?
Hilo jambo limeshamiri sana, limeshamiri kwa sababu sasa hivi maisha yanaendeshwa na hela, na kila mtu ana tamaa ya kupata hela. Sasa wazee unakuta kabisa mzee anajijua anatumia dawa, yupo kwenye dozi, anatumia hela zake kumhonga mtoto wa mtu, na unakuta umri wako ni mdogo, aidha miaka 20, 18, anaingia naye kwenye mahusiano. Anaingia naye kwenye mahusiano, hafanyi naye mapenzi kwa kumlinda, maana tayari alishajijua, anafanya mapenzi naye kwa pupa. Akishamwambukiza anamtelekeza hapo. Sasa binti anabaki yeye kutengwa na familia, ananyanyapaliwa, anaambiwa yeye ni malaya, ametolea wapi huo ugonjwa, pasipo kujua aliyemwambukiza ugonjwa yupo na ni mzee, ana hela zake. Hata ikitokea familia yake imejua, huyo mzee hawezi akafanya chochote kile, maana ana hela, anaweza kuhonga hela akatoka na asifanye chochote kile. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba hii serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia, hilo jambo aliangalie kwa upana sana. Tunasema mabinti ndo wahanga kwenye hili jambo, ni kwa sababu watu wanaotufanyia hivyo vitendo ni watu ambao wana maisha yao tu mazuri. Sio kwamba wanafanywa na maskini wenzao, hamna. Ni watu wanaojielewa na sio kwamba ni vijana wenzao. Hasa sisi hapa mpakani. Hilo jambo limeshamiri sana upande wa wazee. Nitolee mfano mimi. Kuna dada mmoja nilikutana naye kipindi tunaelimisha rika. Nikawa nimemwambia, nikamhadisia maisha yangu jinsi yalivyo. Akaniambia kwamba mimi kuna mzee hapa alijua kwamba yuko hivi, alinipa shilingi 50,000 nikaenda naye. Nilivyomwambia nitumie kondomu alinijibu kwamba hizo hajawahi kuzitumia tangia azaliwe. Nikaenda naye hivyo, na mapenzi aliyofanya alikuwa ni mapenzi ya fosi sana. Na kuanzia hapo dada alianza kubadilika, hali yake ikawa mbaya, ngozi yake ikaanza kuota viupele, kwenda kupima ndo akajikuta na maambukizi. Na kufanya upelelezi, mtu wa mwisho kujamiana naye alikuwa ni huyo mzee. Alikosa cha kumfanya maana ni mtu mkubwa, Ni mtu ambaye ana hela zake, kwa hivyo yeye amebaki yeye mtaani hivyo hivyo anateseka na hiyo hali yake.
Na tungependa kujua labda katika hali yako ambayo uko nayo sasa hivi, labda ulizaliwa nayo au labda ni hizi changamoto ambazo umezungumzia kwamba ndoa za utotoni mpaka ikapelekea kupata hii hali ulionayo mpaka sasa.
Mimi nilizaliwa nao huu ugonjwa.
Okay.
Maisha yangu yote nimeishi nikiwa natumia ARV. Mpaka sasa hivi nashukuru Mungu na miaka 22 naendelea vizuri. Sijawahi kuona changamoto yoyote ile nayoipata kwa sababu najiamini na nilishajitambua na nishakubaliana na hii hali.
Nini wito wako sasa kwa wale ambao wamekuwa wakijua kwamba tayari ni waathirika lakini wanakata tamaa ya maisha, na wewe sasa hivi tunaona unaishi vizuri?
Ningewashauri kupata HIV au kuishi na ukimwi so jambo kwamba eti ni kitu ambacho ndo ukomo wa maisha yako. Watulize akili, wakae chini, wasemezane na Mungu wao. Bado nafasi ya kuishi wanayo na nafasi ya kutengeneza familia wanayo, hata nafasi ya kufanya maendeleo katika jamii wanayo, tena nafasi kubwa tu, maana nao ni binadamu kama hao binadamu wengine.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.